E bwana, leo nipo Chanika manispaa ya Ilala, Dar es Salaam. Nakuja na nyumba hii hapa, hii unaiona hapa. Hii nyumba bana inauzwa na bei yake ni milioni 85 za Tanzania. Kama jinsi unavyoona nyumba iko ndani ya fence, lakini pia ina mageti mawili makubwa kama jinsi unavyoona hapo katika skrini yako, lakini pia ina hati ya wizara. Wastani wa kiwanja hapa ni square mita 730, square mita 743, na huu ndio mtaa wa hii nyumba kama jinsi unavyoona. Huu mtaa sio wa kinyonge kabisa kama jinsi unavyoona hapo kwenye skrini yako, na tunaingia hapa kwenye geti kubwa la kwanza. Hii nyumba bana ina mitaa miwili kama jinsi unavyoona hapo, ina mitaa miwili lakini iko full security. Hii hapa ina kamera kama jinsi unavyoona. Hii nyumba tayari ina paving kama jinsi unavyoona hapo katika skrini yako. Hii hapa hii bei ni milioni 85. Mhitaji serious, unaweza kunipigia simu kupitia namba hizo unazoziona hapo. Unatoka umenifikia mimi hapa kwa huduma bora kabisa, makazi yani nyumba na viwanja. Ngoja nikuzungushe kwanza katika eneo la tukio ili uweze kuona. Hii hapa hii. Nyumba ipo Chanika, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Mita chache mno kutoka barabara kubwa ya lami. Hii hapa hii kama jinsi unavyoona nyumba yetu yenyewe ndio hii hapa hii. Bei ni milioni 85. Nyumba ina hati ya wizara. Nyumba ina hati ya wizara, full documents. Bei ni milioni 85. Maji sio swala la kuuliza katika hii nyumba. Maji ni haya hapa kama jinsi unavyoona. Wastani wa kiwanja ni square mita 740 pointi. Uwanja wote huu ni wa hii nyumba. Kama jinsi unavyoona geti la pili ni hili hapa hili. Hili hapa ndio geti la pili. Na hapa kuna store ya nje kama jinsi unavyoona hapo na public toilet za nje. Geti la pili ni hili hapa hili kama jinsi unavyoona hapo katika screen yako, lakini uwanja uliobaki ni huu hapa huu. Huu hapa ndio uwanja ambao umebaki katika hii nyumba. Bei ni milioni 85. Nyumba ina hati ya wizara. Unaweza kunipigia simu chap tuje hapa nikutanishe na mwenye mali, mfanye mazungumzo, akikupendeza ukabidhiwe funguo katika hii nyumba. Hii hapa hii, ngoja tuingie ndani ili uweze kuona. Na hapa tunaingia ndani ya hii nyumba. Tunaingia ndani ya hii nyumba tajiri, ili uweze kuona. Tunaingilia hapa sitting room. Hii hapa hii. Hii hapa ndio sitting room. Ni sitting room ya kizazi mno kama jinsi unavyoona. Ni sitting room ambayo imekamilika na bei ni milioni 85 za Tanzania. Hii hapa hii ndio nyumba yenyewe, na hapa tunaingia katika jiko. Jiko ndio hili hapa hili kama jinsi unavyoona hapo. Hili hapa ndio jiko, lakini ile store ndio hii hapa hii. Hii hapa ndio store na ile dining room yake ndio hii hapa hii kama jinsi unavyoona katika screen yako. Kutoka hapo unaingia kwenye korido linalogawa vyumba. Korido linalogawa vyumba ni hili hapa hili kama jinsi unavyoona. Hapa ndio korido linalogawa vyumba. Chumba cha kwanza ni hichi hapa. Chumba cha kwanza ni hichi hapa hichi kama jinsi unavyoona. Wenyewe wanaishi hapo, lakini hii hapa ni public toilet. Public toilet kubwa kabisa imeng'aa kama jinsi unavyoona. Lakini ile chumba ya pili ni hapa na yenyewe ni single kwa ajili ya familia hii hapa hii. Lakini ile chumba master ni hii hapa hii. Wenyewe wanaishi hapa na bei ni milioni 85. Tambua hii nyumba ina hati milki, yani ina hati ya wizara hii hapa hii. Ngoja tuzunguke nje uweze kuona upande wa pili. Hii hapa hii kama jinsi unavyoona. Hii hapa ni sehemu ya wewe na familia yako kucheza basketball. Unaweza ukacheza hapa, lakini mnara wa maji huu hapa, manake hii nyumba ina kisima cha maji. Hii hapa ndio nyumba yetu na bei ni milioni 85 za Kitanzania. Wastani wa kiwanja hapa ni square mita 743, square mita 743. Cheki ground hiyo, na hapa ni sehemu ya wewe ya kufanyia mazoezi na familia yako kama jinsi unavyoona hapo. Ngoja tutokee geti la pili hapa ili uweze kuona. Na hapa ni nje, mtaa wa pili, maanake hii nyumba ina mitaa miwili na ina geti mbili, zote ni kubwa kama jinsi unavyoona, na huu hapa ndio mtaa wa pili. Huu unaokupeleka hapa ni mtaa wa pili ya hii nyumba, mtaa wa pili wa hii nyumba. Bei ni milioni 85. Nyumba tayari ina hati ya wizara. Ni wewe kupiga simu moja nikutanisha na mwenye mali mfanye mazungumzo. Kama jinsi unavyoona hapo, mtaa umepoa, mtaa wa kishua na nyumba yenyewe imepoa kama jinsi unavyoona. Kwa hiyo bei ni milioni 85 na wote mnakaribishwa.